Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 Oktoba, chama kikuu cha upinzani, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kilikuwa kinaiomba serikali wafanye maridhiano. Sasa maridhiano hayakufanyika katika kile kipindi, na sasa serikali imekubali kufanya maridhiano na chama cha upinzani cha Chadema. Je, maridhiano ni nini? Ni swala ambalo watu wengi wanajiuliza. Hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza maridhiano ni nini? Ni kwa nini Chadema walikuwa wakitaka serikali wafanye maridhiano? Na ni kwa nini serikali imekubali maridhiano? Maridhiano ni nini hasa ambacho kinakuwepo hapo? Ni swala ambalo la kujiuliza kweli kweli. Sasa mchambuzi mwanahabari huyu kutoka Star TV amechambua kuhusiana na masuala ya maridhiano Alois Nyanda. Mimi nasoma kama alivyoandika yeye ili watu muweze kufahamu nini maana ya maridhiano. Na nukuu, maridhiano ni maungamo. Acha niseme mtazamo huu hapa kuwa kitu kinachoitwa maridhiano kinafanana kabisa na kitu kinaitwa maungamo, ambayo msingi wake ni kukiri kwa kusema ukweli na kukataa uongo na kuahidi kutorudia hayo madhambi au makosa na kuwajibishwa. Kama tafsiri ya maridhiano inafanana na maungamo, basi ziko hatua za kufuata na haraka haraka huwa ni namba 1, kuzichukia dhambi ulizofanya na kutoa ahadi kutozitenda tena. Namba 2, kukiri kutenda dhambi hizo kwa kuzitaja, mfano nilivunja amri ya 6 au niliua. Waliofanya wako tayari? Anauliza. Namba 3, hatua nyingine ni malipizi. Sasa hapa ndiyo sehemu ambapo yule aliyekuwa anaongoza kitubio chako anakupa masharti kwamba hizi dhambi zako nenda kasali sala ya Baba Yetu, salamu Maria atukuzwe na kadhalika. Katika siasa maana yake huyu anayetamka au kuhitaji maungamo atakuwa tayari kupokea masharti ya hayo maridhiano. Mfano, inatokea mtu akasimama katikati ya kikao akasema, ili tuamini unajuta hizo dhambi au makosa yaliyofanywa wewe ukiwa kwenye hicho kiti, tunahitaji utangaze kujiuzulu au uanzishe upya mchakato wa uchaguzi na kufuta yaliyofanyika. Je, atakuwa tayari? Sababu ni hatua. Je, atakuwa tayari kusema mimi ni kweli nilimuua mtozi na mwili wake niliuzika nyuma ya nyumba ya shamba la miwa Nyegezi? Haya ndiyo maungamo ili uweze kuridhiana na Mungu. Kwa siasa na kuridhiana na wenzako kwa kukiri makosa na kuwajibishwa. Mfano, anayetaka kuridhiana atakuwa tayari kusema ukweli kuwa mimi niliwahi kumfanyia ukatili mtoto wa miaka 10, kukiri na kusema nilifanya, sitarudia tena, naomba radhi na nitaondoka hapa. Ni muhimu kukumbuka, maridhiano ni kuikana dhambi, kukataa uongo na kusema ukweli na kuonyesha sura ya kukerwa na dhambi zako mwenyewe ulizotenda. Je, upande wanaohubiri maridhiano wanayajua haya? Kama msingi wa maridhiano hautokuwa na sura ya ukweli, uamuzi na kukiri na shauri, tusubiri kidogo, sababu maridhiano sio tukio kama la harusi la siku moja. Kuponya nafsi za watu kuna hatua zake. Mtozi shahidi wa siri. Mwisho kunukuu. Mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine umeweza kugundua kitu hapa. Mimi nilikuwa sifahamu kuhusiana na masuala ya maridhiano mara baada tu ya makamu wa rais Dr. Nchimbi kusema kwamba wako tayari kwa maridhiano. Sasa nikawa najiuliza, Chadema wamekuwa wakiomba serikali maridhiano, maridhiano, maridhiano. Nikajiuliza maridhiano ni nini? Sasa mara baada ya Dr. Nchimbi kukubali maridhiano, nikajiuliza tena maridhiano ni nini? Na kwenye siasa hiki ni kitu cha namna gani? Sasa nilipokutana na andiko kama hili la Alois Nyanda, nimelisoma nikalielewa, nikapata picha aina ya maridhiano ama ni kitu gani ambacho kipo katika context ya maridhiano. Nikagundua kwamba kuna haja ya mtazamaji wa Bongo Super Media ni kufafanulie hapa kwa ukaribu kabisa na uweze kuelewa. Kumbe maridhiano ni kukiri dhambi ambazo mtu amezifanya na kuziungama ama na kukiri kutozifanya tena, na kukiri mtu mwenyewe kwamba anachukia zile dhambi ambazo amezifanya, na kutoa ahadi kwamba hataweza kuzifanya tena hizo dhambi, ama hataweza kutenda tena vile vitendo, ama hataweza kurudia yale ya nyuma yaliyopita. Kama Waswahili ambavyo wanasemaga kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo katika maridhiano inaweza ikawa hivyo, Yaliyopita si ndwele, wacha tugange ajayo tuendeleze taifa letu. Inaweza ikawa hivyo. Lakini pia katika maridhiano, ukishakiri kutenda dhambi hizo na ukakubali kila kitu, nini sasa kinachofuata? Labda wale ambao upo nao katika maridhiano wakasema, bwana, kwa kuwa umekubali, sisi tunahitaji ufanye 1, 2, 3, 4, 5. Je, utafanya? Mfano mzuri hapa naweza nikakutolea mfano wangu. Wewe umekubali, mimi niliiba shilingi 2000 ya fulani. 2000 hiyo nilikula vitumbua. Sasa watu wanakuambia kwa kuwa umechukua shilingi 2000 hiyo ya fulani, wewe kuanzia leo hataki kulala katika hicho chumba cha fulani, wewe utaenda kulala store mpaka pale utakapobadilika. Je, yule aliyeiba shilingi 2000 atakubali kwenda kulala store asilale katika chumba cha fulani? Ndiyo maana halisi ambayo Nyanda alikuwa anaimaanisha hapo, kwamba unaweza ukatubia, lakini watu wakataka kukuadhibu ama kukupa kitu ambacho ukifanya ili kuashiria kwamba ni kweli umejutia kile ambacho umekifanya. Hiyo ndiyo maana ya maridhiano. Sasa Nyanda mwishoni ama dakika za jioni kabisa akawa amefafanua kwamba je, katika masuala haya ya maridhiano hata Chadema wenyewe walikuwa wanadai maridhiano wanaelewa maana ya neno maridhiano? Na je, ambao wamekubali maridhiano, je, watakubaliana na mambo ambayo Chadema wakiwaambia? Hapo ndipo ambapo kuna kuwa na kamkanganyiko kidogo. Kuna kuwa kuna uzito kwa namna moja ama nyingine, sababu maridhiano ni kitu kizito kweli kweli. Ndio maana Nyanda mwishoni kabisa mwa paragrafu zake akaandika kwamba ni muhimu kukumbuka maridhiano ni kuikana dhambi, kukataa uongo na kusema ukweli na kuonyesha sura ya kukerwa na dhambi zako mwenyewe ulizozitenda. Je, upande wanaohubiri maridhiano wanayajua haya? Akawa anauliza hivyo. Na akamalizia kwamba kama msingi wa maridhiano hautokuwa na sura ya ukweli, uwazi na kukiri, na shauri tusubiri kidogo, sababu maridhiano sio tukio kama la harusi la siku moja. Kwamba kama Nyanda ameshauri maridhiano yatokuwa na ukweli, basi ni bora kwanza wasubiri, wasifanye maridhiano, wasubiri kwanza, mwisho wa siku baadaye ndio watakuja kufanya hayo maridhiano. Lakini kama kutokuwa na ukweli, basi wasubiri tu kwanza. Sasa hapa mtazamaji wa Bongo Super Media, mimi nataka tu kwa namna moja ama nyingine uniandikie mtazamo wako ama maoni yako wewe kama mdau. Kwanza kabisa ulikuwa unaelewa maridhiano yalikuwa na maana hii ambayo Alois Nyanda ameandika hapa? Na pili, je, unahisi maridhiano yakifanyika taifa litakuwa katika utulivu? Taifa litatulia, kila mtu aendelee kufanya shughuli zake kama zamani, viongozi waongoze vizuri, upinzani na wenyewe ufanye mambo yake, na raia na wenyewe wafanye mambo yake. Kila kitu kirudi katika ubora ule ule, amani ile ile, haki zile zile, na kila kitu kiwe katika mlengo ambao ulikuwa umepangwa hapo zamani. Unahisi maridhiano yakifanyika kutakuwa na usawa huu ambao tunauzungumza hapa, ama je maridhiano yasifanyike? Maoni yako ni muhimu sana, andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wa Bongo Super Media kutembea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena, chao.